Nawasalimu kwa jina zuri sana la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Nina furaha kubwa kuwepo hapa nanyi tena siku ya leo. Na unajua mtu anaposema mimi na baba yangu na
Baba yangu na mama yangu hawakuwa wachungaji. Baba hata hakuokoka. Lakini wakati nimezaliwa, baba yangu alimtoa kwa babu mzaa mama ambaye alikuwa mchungaji. Kanitoa anakufa. Kila akizaliwa kiume anakufa. Kwa hiyo baba akasema, "Huyu mtoto nampeleka kwa mchungaji. Wewe mchungaji ndio utampa jina na wewe ndio utakayemlea." Kwa hiyo nikatolewa huko. Na baada ya kutolewa huko baba akafariki, mama akafariki, nikabaki na baba aliyekuwa mchungaji nikalea. Lakini hata hivyo nimekuwa baraka kwa watu wengi kwa sababu ya hayo maamuzi. Maamuzi uliofanya ya kuokoka yatakusababisha uwe baraka kwa watu wengi pia. Na neema ya Mungu iendelee kuwa na wewe. Shikilia hicho ulichokipokea.
Hallelujah.
Na niomba shirika, ni wengi yamkini hawajali, kwa sababu kwa data za juzi walikuwa watu 26. Siku ya kwanza, siku ya pili walikuwa watu 18, na jana ndo sijapata data. Jumla wote ni watu 45. Lakini ukiangalia waliokuja hapa ni watu wachache. Sasa hiyo sio kazi ya mchungaji kuanza kuwafuatilia, ni kazi ya wewe uliokoka, mshirika wa hapa kuwafuatilia. Jamani, amina. Sio anatoka mtaani kwetu. Sasa ulimuona kati anaokoka, ni kuombe, chukua mzigo, chukua jukumu la kumfuatilia.
Amen.
Sawa?
Amen.
Siku ambazo baba amesema ataonana na watu, chukua hata mtu mmoja mlete kwa mchungaji. Mwambie mchungaji, huyu aliokoka kwa mkutano, huyu hapa, sema naye. Jumatano ni ibada ya semina, walete waje wafundishwe. Kama naendelea kuunga mkono na
Amen.
kwa baraka zaidi kwenye huu mkutano kwa kuwafuatilia hao watu waliookoka.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Wangapi wanaahidi kwamba tutafuatilia? Wengine hapa washirikina wa kanisa. Ndio watakuwa tayari, maana sura ya 6.
Mwanzo sura ya 6. Nitamani nisome mstari mmoja tu wa 8. Nimeshangaa wakati mchungaji anazungumza hapa. Sasa mbona mchungaji sasa anazungumza, anataka amalize somo langu kabla sijahubiri. Amezungumza sana habari ya neema. Na mimi Mungu kanipa nizungumze habari ya neema. Mstari wa 8, sura ya 6, Mwanzo mstari wa 8. Biblia inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hebu tuseme wote.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Tuseme tena wote.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Kwenye maisha yetu tunachotakiwa kuwa nacho na kukitafuta ni neema. Yaani vitu muhimu kwenye maisha yako kwa mtu uliyeokoka, kile ambacho unatakiwa upambane kwa gharama zote kuhakikisha unatembea nacho na kipo kwa yetu. Akiokoka anajua neema iko juu yake, amemaliza kazi.
Na kutaka kutembea na hiyo neema. Jamani, amen. Jamani, amen. Kwa sababu neema,
Nataka nitoe maana kama 7 za neema. Leo nahubiri na kufundisha kwa wakati mmoja.
Neema maana ya kwanza ni upendeleo. Kupendelewa. Kwa tunapozungumza kwamba mtu amepata neema, manake amependelewa na Bwana. Wewe uliokoka, upo mahali hapa umeokoka, ni kwa sababu umependelewa.
Hebu nishuke hapa chini ili nikuonage vizuri. Tikisa mkono jirani yako, mwambie uko hapa kwa sababu umependelewa.
Sikiliza, kati ya watu wengi walioko duniani, Mungu amekupendelea wewe na mimi leo tukaitwa Wakristo, tukaitwa watu waliookoka. Hiyo ni upendeleo. Nataka nikwambie, haukulipa gharama yoyote, haukutoa pesa yoyote, wala haukufanya cha maana chochote, ila umependelewa tu. Yaani Mungu akakupendelea tu. Jamani, amina. Kwa sababu ameachilia neema kwako. Kwa hiyo ni upendeleo. Tunaishi leo hii ni kwa sababu ya upendeleo wa Bwana. Tunatembea ni kwa sababu ya upendeleo wa Bwana. Nataka nisikie amina na watu waliopendwa na Yesu. Nataka angeangalia umri usingelikuwepo, angeangalia elimu usingelikuwepo. Una elimu lakini upo na neema. Sema amina kwenye fursa yako. Umependelewa. Tumehesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Tumehesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Ndio upendeleo, kuhesabiwa haki na Mungu kwamba wewe na mimi ni watoto wa Mungu na ndivyo tulivyo. Hiyo ni neema, ni upendeleo. Wengi walitamani lakini hawawezi. Kuitwa mtoto wa Mungu ni upendeleo wa Mungu peke yake. Jamani, amina. Lakini tumependelewa kusikilizwa na Mungu pale tuombapo kwenye kanuni za kimungu. Unapoomba Mungu amekupendelea kukusikiliza, kukusikiliza.
Yaani hata hii leo mtu akisikilizwa tu na rais anajisikia proud. Yaani rais kanisikiliza, nimekaa na rais ninaongea. Nataka nikwambie, kukaa na Mungu na kuongea na Mungu ni zaidi ya kuongea na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni zaidi. Huo ni upendeleo wa ajabu. Jamani, amina. Jamani, amina. Kwa sababu Mungu yuko zaidi ya kila kitu. Sasa umepewa neema ya kuzungumza na Mungu, umepewa neema ya kuomba na unasikilizwa. Na nyie mliokoka kwa njia ya mkutano, mliokoka mahali hapa, tayari Mungu amekupa neema ya kusikilizwa. Yaani Mungu atakuwa akikusikiliza kile unachokiomba, atakuwa anakusikiliza. Maanake nini? Kuanzia saa hii una uwezo wa kumwendea Mungu na kumwambia Mungu, ninahitaji hiki, na Mungu akakujibu. Kwa nini? Kwa sababu umepewa neema. Neema. Jamani, amina. Jamani, amina. Jamani, amina. Hebu tikisa jirani yako, mwambie shikilia neema uliyopewa na Yesu. Mwambie tena shikilia neema uliyopewa na Yesu. Mwambie tena shikilia neema uliyopewa na Yesu. Kuomba kwako mimi ndio kila kitu kwako. Umemsikia mwanangu? Yaani ameona neema ya kuwa na mchungaji kama mimi. Anasema wewe ndio mimi ndio mtoto wake wa kwanza na wa mwisho. Kwa taarifa yake si wa mwisho, ninaendelea kuzaa.
Hujaifanyia kazi yoyote, ambayo hukustahili, lakini unapewa hadhi. Jamani, amina. Yaani kupewa hadhi ya kuitwa mchungaji sikustahili. Yaani hata nashindwa nielezeje. Yaani kupewa tu hadhi ya kuitwa mwana wa Mungu, Mungu huyu mtakatifu, Mungu huyu mkuu, Mungu huyu mwenye nguvu, Mungu huyu mwenye uwezo wote, Mungu huyu mzuri ambaye uzuri wake hauelezeki, Mungu huyu mtamu ambaye utamu wake hausimuliki, akakupa hadhi leo ya kukaa naye, akakupa hadhi leo ya kusema kitu mbele yake. Ni neema tu, neema tu. Sema amina kama unaelewa. Ni neema tu. Yaani umepewa hadhi hiyo ulionayo ni kwa sababu ya neema. Sio kwamba wengine ambao hawajaokoka sio watu, sio kwamba wengine sio binadamu, lakini Mungu katikati ya wengi amekuchagua wewe, amekuita wewe, amekupa hadhi ya kusema kuwa mtoto wake. Lazima mwambie Bwana asante kwa neema. Mwambie Bwana asante kwa neema. Mwambie Bwana asante kwa neema. Sijasikia washabiki wa Injili. Mwambie Bwana asante kwa neema. Asante kwa neema. Neema ni kufadhiliwa. Tumefadhiliwa na Bwana. Yaani Bwana ametufadhili. Mfadhili wa maisha yetu sio mzungu. Mfadhili wa maisha yetu ni Mungu. Yaani mbingu ndizo ambazo zinafadhili maisha yetu. Tunaishi, tunalala, tunaamka, tunalipa kodi, tunaishi, watoto wanasoma, wanafanya vyovyote kwa sababu tumefadhiliwa na mbingu zimekubali ya kwamba sisi tumefadhiliwa. Na ndio maana hatumtegemei mwanadamu. Sema amen. Sema amen. Na ndio maana hatutegemei kazi tulizokuwa nazo, kwa sababu kazi kuna muda itakuacha, utaacha kazi, lakini Mungu hawezi akakuacha, lakini neema haiwezi kukuacha. Neema ni kufadhiliwa na Mungu aliye hai. Umefadhiliwa. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Neema ni kupewa kitu bure pasipo gharama yoyote. Unapewa kitu bure pasipo gharama yoyote. Kwa nini hakuna gharama? Kwa sababu kuna mtu anaitwa Yesu Kristo alilipa gharama kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo sisi tumepokea pasipo gharama yoyote, pasipo gharama yoyote. Nilifikiria wakati fulani ya kwamba hii neema ingekuwa Biblia inasema wakati ule Mungu akakasirika, akatazama wanadamu. Biblia inasema wanadamu wakazidi kwa dunia, walipozidi kwa dunia wakatenda uovu. Walipotenda uovu, wana wa Mungu wakawatamani binti za wanadamu. Wana wa Mungu wakawatamani binti za wanadamu. Wana wa Mungu ni yule ukoo wa kina Seti ambako walizaliwa watoto waliokuwa wanamcha Bwana, na binti za wanadamu inafikirika na kuzaniwa ni wale ukoo wa kina Kaini waliokuwa mashauri wakapotelea mbali, lakini baadaye dunia ikajichanganya. Biblia inasema wale wana wa Mungu wakawatamani binti za binadamu waliokuwa mashauri, waliokuwa na viburi, wakawaoa, wakachukua wake huko, wakafanya kila aina ya zinaa, wakajua wamefika duniani. Biblia inasema Mungu akakasirika, akasema kamwe sitashindana na mwanadamu niliyemuumba mwenyewe, sitashindana. Wakati umefika, nitakipukutisha kila chenye uhai, nitakipukutisha kila kipumuacho. Akamwambia Mungu, Mungu akamwambia Nuhu, tazama na dhahiri ya kwamba nimefanya mwanadamu, maana mwanadamu ameniuzi, ametenda mabaya, neema aliyopewa ameichezea. Lakini wewe Nuhu utapata neema machoni kwa Bwana. Wakati wengine wanaangamia, Nuhu akapata neema. Nataka nikwambie jioni ya leo, mchana wa leo, pokea neema mwanangu, pokea neema mtu wa Mungu, pokea neema mtu wa Mungu. Wakati wengine wanahukumiwa, wakati wengine wanapitia magumu, neema ya Bwana ikuvushe. Wakati wengine wanapitia magonjwa, neema ya Bwana ikuvushe. Wakati wengine wanakataliwa, neema ya Bwana ikupe kibali. Nguvu hiyo hiyo ndiyo iliyotenda kwa Esta wakati yule Vashti anakataliwa na yule mfalme, neema ya Bwana ikamtafuta Esta. Esta kustahili, lakini neema ikamstahilisha. Kati ya wanawake wengi, mmoja tu anaitwa Esta anakubaliwa kwa ajili ya neema. Nasema kwa jina la Yesu, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Hey! Neema ya Bwana inatufanya tulivyo. Neema ya Bwana inatustahilisha. Neema ya Bwana, nataka nikwambie, kuna watu tulikataliwa, kuna watu tuliokana tuna maana, kuna watu tuliokana tuna akili kwa sababu tumempokea Yesu, lakini neema ya Bwana ilipoingilia kati maisha yetu, leo maisha yetu yamebadilishwa. Nataka nikwambie jioni ya leo, ipo neema ya Bwana ya kukuvusha, maisha yako yatavushwa. Haijalishi kuna mahali kuna vizingiti, lakini ninaomba maisha yako yavushe. Ninakuombea mwanangu, maisha yako yavushe. Nasema yavushe, nasema yavushe. Katikati ya yale magumu, Nuhu akavushwa, Bwana akapita dunia kwa gharika ya maji, lakini Nuhu pamoja na familia yake yeye akavushwa. Na kuombea na wao wavushe, na kuombea na wavushe, hata kama familia nzima itageuka itaacha Mungu, lakini baki na Mungu. Hata kama Tanzania watahubiri mafuta ya upako, watahubiri maji ya upako, baki na Yesu aliyekufia msalabani, baki na Yesu atakuvusha kwenye hiyo maisha, atakuvusha kwenye hayo mazingira, atakuvusha, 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 atakuvusha. Nasema ninaona kuna watu mnavusha kwenye ibada hii, kuna watu mnavusha rapose kete, no more cry. Kwenye ibada hii kuna watu mnavusha kwa mamlaka ya jina la Yesu, no more cry. Natangaza kama nabii wa Bwana, kwenye ibada hii kuna watu mnavushwa, kuna watu mnavushwa. Wakati ule nakumbuka Musa akamwambia Bwana, ikiwa nimepata neema uso wako Ninaiona neema ya ajabu hapa. Nasema naiona neema ya ajabu hapa. Naiona neema ya ajabu hapa. Kuna watu walikushikilia maisha yako, lakini neema iliyoko mahali hapa sio mtu wao. Haijalishi umeshikiliwa na mizimu yao, haijalishi umeshikiliwa na madhabahu yao, ipo neema ya Bwana inayotangaza ya kwamba wewe sio wa kwao. Ipo neema ya Bwana inayotangaza ya kwamba wewe sio wa kwao. Haijalishi walitangaza mabaya, mimi natangaza tu neema ikubebe, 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 ikubebe. Uliposhindwa kuvuka, uliposhindwa kwenda, uliposhindwa kutembea, uliposhindwa, walipokuwekea mipaka katika ulimwengu wa roho, inao upako wa kutangaza neema ya kuvusha. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, ukimwambia Bwana, neema yako inanitosha, neema yako inanitosha. Nimesumbuka na magonjwa, nimesumbuka na mateso, nimesumbuka na shida, lakini neema yako inanitosha, inanitosha. Ninaiona neema ipo kwa wingi hapa, ninaiona neema ipo kwa wingi. Hebu lia kwa Bwana. Walokole kawaida yetu kulia, walokole kawaida yetu kutoa machozi. Mwambie neema yako inivushe. Kuna mahali nimekandamizwa, kuna mahali nimeganda, kuna mahali siendi napotamani kwenda, wameweka vizingiti, ninashindwa enda. Natangaza neema iliyomvusha Musa ikuvushe na wewe. Natangaza neema iliyovusha maisha ya wengi ikuvushe na wewe. Natangaza neema iliyotunza maisha yako ikutunze na wewe. Natangaza neema, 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 neema. Ipo neema inakubeba wala kuweza. Ipo neema inakubeba wala maliza mwaka huu unamaliza na neema. Kuna watu walipanga ufe, neema inakuvusha. Kuna watu walipanga ajali, neema inakuvusha. Kuna watu walipanga mabaya juu yako, lakini neema inakuvusha kila kilichotangazwa juu yako, kila kilichotangazwa kwenye ulimwengu wa roho, kila kilichotangazwa kwenye giza, neema inakuvusha. La pasekete poriana rikoposhakatato ramandebosai rekeposhata raposekete rakaposhata rimosebeta zikenoramai riposaka. Sikiliza nikwambie, Yesu mwenyewe alipoona hataweza akasema ni sharti mimi niondoke, ili aje msaidizi, aje msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, atakaa nanyi mpaka milele, atakaa nanyi mpaka milele. Huyu atawaongoza, huyu atawafundisha, huyu atawaelekeza, huyo ndiye mwalimu wa kweli. Unahitaji Roho Mtakatifu ili kutunza neema iliyoko ndani yako. Unahitaji Roho Mtakatifu ili kutunza neema, ili kutunza neema. Unahitaji Roho, unahitaji Roho. Hebu nikuombe wewe ambaye unasema nimechoka na ukawaida, nataka neema ya ajabu itembee na mimi. Njoo hapa mbele niombe na wewe, njoo hapa mbele niombe na wewe. Unahitaji neema ya Bwana itembee na wewe kipekee, itembee na wewe kwa namna pekee, kwa sababu tupo wengi. Simama, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Ninaomba mpeni mchungaji maiki, mpeni mchungaji microphone, mpeni mchungaji microphone. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Msaidieni mtoto huyu.